Wingu la simanzi limetanda katika kaunti ya Siaya baada ya mwili wa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Siaya Township.
Kuamkia asubuhi ya leo tumepata kitendo ambacho hatuwezi sema.
Baada ya mwili wa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Siaya Township kupatikana ukiwa umetupwa katika kibanda kimoja karibu na msikiti wa jamii ya eneo hilo.
Mtoto ameuliwa akarushwa kando ya duka ambalo tunaliuzia hapa. Sasa tujui, hatuelewi nani amefanya.
Miguu yake ilikuwa imefungwa kwa kamba na uso kufunikwa na kitambaa, huku shingo lake likionyesha alama za kunyongwa.
Ikionekana vile aliuliwa ni kama walikuwa wanavurutana, cause amefunga mpaka na kamba kwa miguu na mikono, na ukiangalia uso yake pia ni kama pia haonekani uso vizuri cause alikuwa amefunga.
Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa huenda mwanafunzi huyu alikutana na mauti yake mahali kwingine, baadaye akaja kutupwa kwenye kibanda hicho, wakiongeza kuwa bado ni vigumu kufahamu mauti ya mwanafunzi huyo kwa kuwa uso wake umefungwa.
Able to identify the body yet because wamefunga mkono, wamefunga mguu na pia wamefunikwa uso. So alafu kwa my shop nimepata wametoa the security lights, meaning it's something that happened usiku. So we are still waiting for the police to come at least tuone kama they can help us or nini wafungue face, alafu we see if we can identify the body. But see, of late Siaya County level of insecurity imekuwa juu sana, so we are really calling for the security team to come and assist.
Polisi wamechukua mwili huo na kupeleka katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Siaya huku uchunguzi ukianza. Agnes Mulewa, Undugu TV.